Mapema leo hii tasnia ya burudani nchini Tanzania ilipokea taarifa mbaya, taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kifo cha director kutoka nchini Tanzania, Director Nisher, ambaye pia ni mtoto wa mtumishi wa Mungu GeorDavie kutoka Arusha, mkoani Arusha pale. Taarifa zilikuwa zinasambaa mtandaoni, japo kulikuwa hakuna taarifa ya moja kwa moja kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie. Sasa GeorDavie yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa official wa mtumishi wa Mungu GeorDavie, ametoa taarifa rasmi ya kifo cha mwanae na nafikiri ilikuwa ni taarifa ngumu kutoa kwa haraka haraka, lakini ametoa taarifa hiyo rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kupost picha inayomuonyesha kijana wake Director Nisher ikiwa imeandikwa 1989 mpaka mwaka 2023, kwa maana ya mwaka wa kuzaliwa na mwaka wa kufa. And then kwenye caption taarifa hii ikaandikwa hivi: Familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nick Davie, kwenye mabano Nisher, kilichotokea usiku wa kuamkia leo saa 8:09. Msiba unafanyika katika nyumba ya msiba unafanyika katika nyumba ya Matamko Kisongo, Arusha, Tanzania. Akaweka mstari wa Biblia hapa, Timotheo 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ametoa taarifa hiyo rasmi, ikionyesha kwamba taarifa zilizokuwa zinasambaa ni za ukweli kabisa, japo taarifa haina taarifa ya moja kwa moja kwamba ni nini chanzo cha kifo kilichopelekea kifo cha ndugu yetu Nisher. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa ya moja kwa moja ambayo inazungumzia chanzo cha kifo, lakini taarifa rasmi imetolewa na familia kwa maana ya ni kweli Nisher, Director Nisher hatupo naye tena duniani. Lakini pia kwenye hii ambayo ameiandika Timotheo 2 mstari wa 4 mpaka wa 7, inasomeka hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. So yeah, ametuachia na ujumbe mkubwa sana hapo kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Rest in peace ndugu yetu Director Nisher na wote waliotangulia. Si nzuri sana kuona vijana wanapoteza maisha katika umri mdogo kweli kweli. Kwa hivyo tunapasa tujiangalie pia mienendo yetu and then tujirekebishe, lakini rest in peace Nisher na wote waliotangulia.